Karibu kusikiliza habari kutoka Grand Lac One TV za Sound of News. Unaosikiliza si nyingine ni Grand Lac One TV. Ili wewe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kabisa kusikiliza habari kutoka Grand Lac One TV. Grand Lac One TV, the sound of news. Sasa ni saa 5 kamili majira ya Afrika Mashariki na saa 4 kamili majira ya Afrika ya Kati. Tunawaletea habari mchanganyiko. Hii ni kama uchambuzi. Tunajiuliza, tunatafakari na tunawaza. Aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo takriban miaka 18, naye si mwingine Joseph Kabila Kabange maarufu Hippolyte Kanambe, aliongoza nchi kwa miaka 18. Sijui kama mnaelewa hapo. Ni rais ambaye aliongoza nchi hiyo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo takriban miaka 18. Miaka 15 ya kikatiba na takriban miaka 3 ya kimabavu. Watu ambao wanafuatilia siasa watanielewa nimesema kimabavu inamaanisha nini. Unaona? Sasa mtu huyu tukiangalia kwenye katiba ya nchi kulikuwa kipengele cha wanafunzi wa primary kusoma bure. Kwenye katiba kulikuwa kipengele cha wazazi wajawazito, yani wajawazito wazae bure. Kulikuwa kipengele wanajeshi, madaktari wapandishwe mishahara. Najua mnanielewa hapo. Ila kwa haya yote ambayo nimetaja hapa, hakuna hata kipengele kimoja ambacho kilifikiwa. Jeshi pesa ilikuwa ni ile ile, dala 40, dala 40. Mwalimu dala 60, mganga dala 80. Na hizo zilikuwa zipatikani, zilikuwa hazipatikani. Tukaenda kwenye uchaguzi 2018, rais ambaye alichaguliwa ni Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, akachukua usukani, mwenzie akamkabidhi usukani kama kawaida, akapanga government, mwenzie akaanza kutekeleza zile ahadi, na siyo ahadi, ni katiba ya nchi ambayo inaruhusu wanafunzi wanapaswa wasome bure, wamama wajawazito wanapaswa wazae bure. Wakaona ile nongwa chuki, iweje huyu ambao wanaita mtu ambaye hajasoma raia anakuja kuweza hivi vitu? Sisi ambao tumekaa takriban miaka 18 tulishindwa, hawajashindwa, walikuwa wanaiba, wanajilimbikizia mali. Ndio maana unaona hii vita inaendelea. Yaani walisikia wivu, mwenzie kwa muda mchache anafanikisha vipengele vimoja vimoja vya katiba. Mshahara kwenye jeshi imepanda, walimu mshahara umepanda, watoto wanasoma bure, wamama wanazaa bure. Wanasikia aibu. Tutafanyaje? Tuna watu wetu Kwa sababu hawa ni watu ambao walikuwa na vikundi ambavyo vinaomiliki silaha, vilikuwa nje ya nchi, hususan Rwanda na Uganda. Wakaenda kuviamsha, tufanye hivi ili huyu mtu tumwangushe. Mungu sio Asumani. Wewe unaweza panga ya kwako leo, Mungu naye anapanga ya kwake. Sijui mnanielewa hapo. Unaweza ukapanga ya kwako, Mungu naye anapanga ya kwake. Kuna watu wengi sana ambao walikuwa nyuma yake, majenero, makanali walikuwa wanampa matumaini, acha tuanze mashambulizi, tutaweza. Jeshi ni ya kwetu. Jeshi siyo ya mtu, jeshi ni ya nchi, na msaliti hana nafasi katika taifa. Leo unaweza kuangusha sehemu fulani, kesho unaangusha sehemu fulani, ila mwisho utapatikana tu. Ulikuwa rais, unaanza enda unajificha, unaficha hata kwenye ndege, unavaa barakoa. Ulikuwa waziri, unaenda unajificha. Usaliti, msaliti hana nafasi kwenye taifa. Hata kama mlikuwa mnaona hivi vita ambavyo vinapigana huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vilianza huko Bunagana. Kila mara mnasikia repris strategique, kila mara mnasikia repris strategique. Yes, hiyo repris strategique ya vilomita takriban 1000. Kumbe walikuwa wasaliti ambao wako kwenye jeshi ndio walikuwa wanauzisha nchi. Yaani ulikuwa mpango umeshasukwa na majemadari ambao walikuwa kwenye usukani wa kijeshi. Kwa sasa hivi ambayo tunavyoongea, ngoma imekuwa draw. Takriban wanajeshi wote ambao walikuwa mkoa Kivu Kusini na Kivu Kaskazini waliondolewa, wakabaki wazalendo peke yao. Wazalendo wakapaza sauti kwa mkuu wa nchi, baba, tumebaki peke yetu. Angalia kwa vijana vijana ambao umeingiza, watume haraka ili tusaidiane kazi. Wale wa vijana ambao walikuwa wanacheka watafanya lolote, ndiyo imekuwa matunda inaonekana kwa sasa. Leo ni tarehe 2 mwezi wa pili 2026. Minembwe yani ilikuwa ngome miaka nenda miaka rudi, ngome yao kweli kweli. Kwa sasa hivi tunavyoongea iko kwenye mikono ya wazalendo na FARDC. Hawa tunaowaita Waza FARDC, yani wote ni Wakongomani, wote ni jeshi moja ambao wanapigania haki ya nchi. Lazima kiteleweka. Na kuuliza swali, wewe ambaye unaniangalia kwa sasa hivi, wewe ambaye unanisikia, ulikuwa kibaraka wa AFC M23, ulikuwa unawapa taarifa, ulikuwa unawaunga mkono, ulikuwa unawapa msaada. Leo wameanguka, sura yako utaweka wapi? Utakimbilia wapi? Sehemu gani watakuokota? Maana nchi yako halisi utaikimbia, na wale wengine wana sehemu yao ambao wanatoka, watarudi kwao, hawatakupokea, watasema huyu ni msaliti, tulikuwa tunamtumia kwa hela yetu.
Na sehemu ambayo utaenda kuwa mkimbizi, na kwa wale wakimbizi kuna Wakongomani wazalendo wana habari zako, watasema huyu ni msaliti, hatuwezi kaa naye kwenye camp. Unaona? Ndiyo maana usisaliti nchi yako kivyo vyote vile, hata kama uko na shida gani, uende kusaliti nchi yako kwenye mikono adui kwa sababu ya vifedha vidogo vidogo ambavyo havitakufanikisha hata kitu kimoja. Grand Lac 1 TV inawapa hongera wazalendo wote, FARDC na mkuu wa nchi tunawapa eko kwa imara ambao unaoneshwa kwenye shamba la mapambano. Lazima vita itafika ukomo. Takriban miaka 30 sasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iko inadumbukia kwenye shamba la mapambano, watu wanauawa kinyama. Hii ndiyo itakuwa vita ya mwisho na ndiyo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itapata amani ya kudumu. Sasa basi, lazima Wakongomani wote kwa jumla tuungane mkono mkononi ili tutetee nchi yetu kwa hali na mali. Huu ni ujumbe kutoka kwa Grand Lac 1 TV, the sound of news. Usisahau kusubscribe channel yetu hapo ya YouTube Grand Lac 1 TV, TikTok Grand Lac 1 TV, Instagram Grand Lac 1 TV, Snapchat Grand Lac 1 TV na channel yetu ya WhatsApp Grand Lac 1 TV. Hapo utakuwa namba moja, utakuwa umetushika mkono 100%. Grand Lac 1 TV, the sound of news.